Kutoka visiwani Zanzibar, michuano ya Mapinduzi imeendelea kuchukua nafasi vilivyo, ambapo tunafahamu tayari nusu fainali ndiyo hiyo imewadia. Siku ya kesho tarehe 10 ya mwezi Januari, mambo yatazidi kulindima vilivyo katika visiwa hivyo ambavyo vinahakikisha kwamba mambo yanakuwa ni ya moto. Unaambiwa tayari vijana kutoka Dar es Salaam, hawa ni Yanga Sports Club, wamejitayarisha vilivyo kuhakikisha kwamba wanakabiliana na wapinzani wao Azam. Manara mwenyewe anasema ni dabi ya Dar es Salaam yenyewe yenyewe. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu amejitapa kweli kweli akisema vijana wa Azam hawatotoboa kamwe mbele ya miamba hiyo ya Dar es Salaam Young Africa ambao ndio pia watetezi wa kombe la Mapinduzi. Sasa taarifa zilizo nyuma ya pazia, unaambiwa Yanga hawataki mchezo, wamejiimarisha kweli kweli kuhakikisha kwamba Azam hawatoboi mbele yao. Kunani hasa? Unaambiwa Yanga bwana wameamua kuwawahi Azam. Wamewahi kivipi? Unaambiwa Mayele, Saido, wamehakikisha kwamba mambo yanakwenda vilivyo. Ikoje hiyo? Unaambiwa Yanga imepania kutetea ubingwa wao wa kombe la Mapinduzi baada ya kocha msaidizi wa timu hiyo Serikaze kuita nyota wake kwa ajili ya mechi ya nusu fainali dhidi ya Azam. Mechi hiyo inatarajiwa kuchezwa kesho Jumatatu uwanja wa Amaan uliopo kisiwa cha Unguja, huku nyota Fiston Mayele, Yannick Bangala na Saidi Ntibanzokiza aka Saido wakiongeza nguvu katika kikosi hicho. Hata hivyo, Yanga kesho watakosa nyota watatu ambao ni Salum Abubakar Sure Boy ambaye ana malaria, Dennis Nkane pamoja na Yasini Mustafa, wao waliumia mechi iliyopita. Kwa hiyo huyu kijana ambaye ndiye alitupia goli pia katika mchezo uliopita, yeye atakosa mchezo ambaye ni Dennis Nkane. Sasa hebu tuone itakuwaje hiyo kesho, kwa sababu fainali inakwenda kuwa ya moto sana sana sana. Mashabiki na watu wengine wengi waendelea kusubiri kwa hamu mchezo huo wa siku ya kesho. Simba pia ataumana vilivyo na Namungo katika nusu fainali. Je, nani atatoboa? Mambo ni mazito kweli kweli. Tafadhali kaa karibu na Msasa Online, subscribe, lakini pia hakikisha unakaa karibu nasi kwa sababu update zote za huko tutakuwa tunakupatia saa 24. Jukumu lako ni moja tu, kaa karibu nasi. Tembea mitandao yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Alo we, alo tena basi, nikiwaita mnakuja napiga makofi leo jamani. We kama una geto mwanangu, onyesha funguo intoda singeli mbwana bakola tatu mtoto wekacha shule kakimbilia dude na mtoto kaikwa msukule. Basi we kimbia, we kimbia mbio mbio mwanangu, umemwona chula kitenesi ndani ya dera ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera siyo kazi, kazi kulishikilia. Shika we twende twende oza. Hii hapa sauti ya Kapteni Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya Nondo Mjerumani. E bwana, usitoke mtu wangu, unaangalia Msasa TV. Kapo hapo baba, usio kwa habari zote na umbea wote umu baba. Msasa kabisa haipingwi. Wewe usilete ugaigai ndani ya Msasa wewe.